Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nimesikitishwa sana na hiki kinachozunguka katika, nimeliona katika mitandao ya kijamii. Hoja ya msingi ambayo nimeitoa jana ni kuhusu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwezekana kwa busara yake, kuachia nafasi ya uspika wa Bunge. Na hoja ya msingi niliyoitoa si hii inayofafanuliwa sasa katika hii mitandao ya kijamii. Hoja ya msingi ilikuwa kama mkuu wa muhimili leo anaweza kusimama na kumpinga Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha mambo yahusuyo tozo pamoja na mikopo ambayo tumekwisha ona sote ina tija kubwa kwa ustawi na kwa maendeleo ya taifa letu. Je, mkuu wa muhimili huyu ingelikuwa ndio amepata bahati ya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo haya yanayoendelea, kwa ubinafsi huu unaoendelea, kwa utashi huu unaoendelea, je, hatuoni kwamba angeweza kuwa mmoja kati ya watu wanaoweza kumdhoofisha hata kumpotezea uhai kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hiyo ieleweke kwamba kipengele nilichokizungumzia ilikuwa ni mfano kwamba imagine ingetokea mkuu huyu wa muhimili akawa upande huu wa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akayafanya haya ambayo leo yamefanywa kwa kuonesha waziwazi chuki, kejeli, dhihaka dhidi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja yangu ya msingi inayofaa Watanzania waendelee kuielewa ni kwamba Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichokifanya hakikuwa haki wala sawa kwa weledi wa cheo chake. Na kwa mantiki hiyo, hoja yangu ya msingi inabaki pale pale, wala sihitaji hiyo katiba mpya, wala sihitaji hayo marekebisho. Lakini kikubwa tunachokiangalia, imagine mtu wa namna hii angelikuwa na majukumu yanayohusu kuwa makamu wa rais, je, angemfanya nini rais? Naomba Watanzania waendelee kuelewa msimamo wangu kama Chalamila, kama Mtanzania, kwamba lazima Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aachie nafasi ili kumruhusu rais kupanga mipango ya endelevu ya taifa letu kwa Watanzania.